Chani tunachukua. Twende. Tanzania, Tanzania tunachukua.
Tanzania itani tunachukua,
Sikia, Tanzania, Tanzania itani tunachukua.
itani tunachukua
Mimi nitakuwa Simba.
ya Tanzania,
Tanzania, Tanzania
Tanzania itani tunachukua,
ya mwisho. Tanzania, Tanzania tunachukua.
itani tunachukua.
Amepigwa pira fundisho Burkina Faso ameumia. Wanatoa machoni kimetutokea. Kipigo hicho mbili tumewazuia.
Tanzania, Tanzania itani tunachukua.
Zimeguswa guswa watu itangulize. Mudathiri akaisusa kwa Clement
Mzize
kikamtikisa sindo chini ya blaze.
ya
Na refa akafunika huyo sopu kati ya chuma. Beki ya mpira inapanda
na kushuka
Mzimbwe Junior Shabalala goli wake kaliweka. Msanii amedorora kumbe ndo kanza kawaka. Kama unampenda Shabalala piga kelele kidogo.
Pole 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 ndugu yangu, utaweza. Baba, mnasemaje?
Wewe unazungumziaje kwanza ushindi wa leo dhidi ya timu ya Chad?
Kwanza ni ushindi mzuri, ushindi wa bao 2-0 ni ushindi mzuri kwa maana ya kwamba mchezo wa kwanza na ni ufunguzi wa mashindano. Tukiwa nyumbani tunaweza kupata goli kipindi cha kwanza, maana yake ni kwamba tumejiandaa vizuri, lakini kubwa kuliko yote namna ambavyo timu ilivyokuwa inaweza kuzuia, uzuiaji ulikuwa mkubwa sana, maana yake golikipa wetu kushambuliwa, kuonekana amepigiwa hata shot on target kwa hata mara mbili mara tatu ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo timu imeandaliwa vizuri, namna ambavyo timu na flow kutoka nyuma kwenda mbele, mashambulizi yametengenezwa makubwa na ni makali kweli kweli. Kama umeona golikipa wa Burkina Faso pamoja na kwamba karuhusu goli mbili, lakini yeye ndo alikuwa na save kali mbili za maana, yaani tatu zinapita, si ndio? Kafanya save tatu za maana, haikuwa rahisi kuokoa yale magoli, mashambulizi yalikuwa makali. Whatever the case, lakini timu ilicheza vizuri kutoka katikati ya kiwanja, Yusuf Kagoma, Mudathir Yahya basi, Feisal Salum Toto, kiwango bora. Ukienda kwenye idara ya ushambuliaji, Ibi Nado kuna baadhi ya moments zilikuwa kwake zinamkataa, lakini bado alikuwa na kiwango kizuri. Clement Mzize kwenye kiwango bora kwa kweli, maana yake mimi kwangu leo nilikuwa namtazama kama man of the match. Alikuwa na kiwango bora kwenye kukimbia, pamoja na kwamba kwenye moments za mwanzoni alionekana kwamba labda aweza kupata injury, lakini alicheza hivyo hivyo, aliweza kujikaza na akarudi mchezoni, bado akaperform kwenye kiwango kikubwa. Alikuwa anawalazimisha mabeki wanne wa Burkina Faso wasiondoke nyuma kwa sababu ya mikimbio yake na ile high pressing aliyokuwa nayo, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kunyang'anya mabeki mipira katika sehemu ambazo tegemei kwamba anaweza akanyang'anya. Kwa hiyo kiwango kizuri, naamini Watanzania wameanza kuiona future ya kulichukua kombe la CHAN tukiwa katika ardhi yetu ya nyumbani ni kubwa. Tuendelee kusapoti timu yetu na tuangalie namna ambavyo labda kuna sehemu zinapungua, tuongeze ubora. Nadhani kwa walioingia pia mwalimu kama alikuwa anataka kufunga amefunga vizuri zile lock zake baada ya kumuingiza Mwaikenda na yule Pascal Msindo, namna ambavyo aliweza kuziweka zile loki zilikuwa ni loki kubwa kweli kweli, ambazo kama kuna timu yoyote barani Afrika unaweza ukaufungua ule ukuta. Tayari umeongezwa Msindo, umeongezwa Mwaikenda, lakini bado una Shabalala, una Shomari, una Diki, una Ibembaka, ulikuwa ni ukuta mgumu sana, ambapo bado ni midfield za ukabaji mbili. Mudathir Yahya basi akiwa amemaliza na ndugu yake Yusuf Kagoma, ulikuwa ni kiwango kizuri sana kwetu Tanzania leo.
Kwa maandalizi haya ya CHAN unadhani inatupa taswira gani kwenye kuandaa AFCON pia?
Kwenye maandalizi, wallahi maandalizi yalikuwa makubwa. Mwanzoni wakati ufunguzi unaanza, mimi nilikuwa najihisi kama niko Santiago Bernabeu, nilikuwa najihisi niko kwenye viwanja vikubwa kweli kweli. Dr. Samia fedha yake ambayo aliwekeza kwa ajili ya kuboresha uwanja huu wa Mkapa Maboresho yameonekana kwa sababu pichi ilikuwa safi kwenye eneo la kukalia. Kuna muda nikawa nauliza hivi jukwaa la Simba, maana nishalisahau kwenye eneo la Mkapa, jukwaa la Simba liko eneo gani? Wakaniambia kule kwenye kijani na njano. Nikasema yes, hapa sasa marekebisho yamekaa mahala pake. Kwa hiyo kwenye eneo la maandalizi naamini tuko tayari kuandaa AFCON vizuri, lakini nadhani kuna sehemu ambazo tunatakiwa kuboresha kidogo. Naamini kwenye geti B lile ambalo la kuingilia ambalo mashabiki wa Yanga mara zote wamezoea kuingia, kwa leo kulikuwa na mtihani kidogo, lakini pia raundi hizi za kuingia huku zimekuwa kubwa sana leo, yani zimekuwa ndefu. Na kingine uwanjani, sisi ni wateja wenu, yani hili mnapaswa kuelewa. TFF tuwe na standard nzuri ambayo wateja wanatakiwa kupewa heshima. Kwa hiyo mpira umeisha, hatuwezi kutoka wote kwa wakati mmoja huo tu, kwa sababu mageti tumeshaona bado mageti mengine hayajaruhusu kutoka watu kwa pamoja. Kwa hiyo kulikuwa kunahitajika ustaarabu mzuri ambao mtu ukimwambia ondoka, basi aangalie nje usalama wake pia uko kwa urahisi kiasi gani. Kwa hiyo naamini kwenye maandalizi mengi ya kifutiboli kwenye kucheza tumekaa sawa sawa, AFCON inaweza ikaanza.
Kuna tukio ambalo Watanzania wengi walifurahia, niseme walipata na vibe. Tumezoea kuona wachezaji wa Kitanzania hawana ile kumforce mwamuzi kwenda kuangalia video.
Yes, kwenye VAR.
Tukio la Dickson Job.
Yaani kwanza leo tumpongeze Dickson Job, kapteni. Makofi kwake wanangu. Makofi mengi kwake kapteni Dickson Job. Kwanza ameonyesha wanaume, lakini ameonyesha kwamba yeye ni kiongozi. Ukiangalia moment ya goli la kwanza, namna ambavyo ilitokea penalty, ule mpira walihitaji watu watatu. Wa kwanza Idi Selemani Dado, wa pili alikuwa Faisal Salum, lakini watatu yeye akaja akatokea, akaambia wote acheni mali, apige sopo, kwa maana huyu hana pressure saizi anaweza akapiga, na hata kwa mashabiki kidogo ile kusema kwamba sopo wa Simba au sopo wa Yanga inaondoka kidogo, hata inaondoa pressure kwenye upigaji, tofauti na ambavyo akipiga Faisal akipiga na mtu mwingine pressure inaongezeka. Dickson Job akaonyesha uongozi. Lakini tukio la pili ni tukio la goli la pili. Inaonekana sasa wengine watu washakubali kwamba ni offside, lakini Dickson Job akatoka nyuma kama kapteni akaenda akalazimisha lile tukio kwamba refa tuangalie tena tusikilize, kwa sababu kitu ambacho kitatusaidia kuamua kwamba ile ni offside au sio offside ni VAR, na wewe hujaona na yule wa pembeni hajaona, tusubiri kuangalia kwenye VAR. Kapteni ameforce, kapteni hongera kwako. Tunahitaji umoja wa namna hiyo, na tunapoelekea mbele kama tutaweza kutumia VAR vizuri, tuko nyumbani wanangu, tutafanikiwa tu.
Wito sasa kwa mashabiki.
Wito ni mkubwa, mashabiki tunahitajika. Timu inahitaji mashabiki. Leo tumeonekana viwanjani, lakini tunahitaji kuongezeka tena na tena na tena. Waliokuja kwenye ufunguzi waje kwa mara nyingine, na ambao walibaki nyumbani wasije wakaona watu walikuwa wengi, nafasi ilikuwa wenyewe kuingia. Kwa hiyo mechi ijayo mnahitajika tena, mje kusupport timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Taifa Stars wewe, siku mwema.
Yaani kitu ambacho kijui Barbara, kitu ambacho kijui goli 13 alofunga kwa msimu alokuja
Sasa baada
sio basi, si ndio alipokuja kule, si ndio? Lakini pale alipokuja akipata hizo goli 10, goli 8 hapati.
tatu tatu
7 hapati. Yaani nane ile moja unamsaidia.
tatu tatu.
Weka. Hizi zinawekwa. Wekeni. 7 afikishi Jonathan Sowah. Kafikisha kwa sababu nyuma kuna nyuma kuna Kamaro.
Asa baada
Nani anamtaka wewe? Yanga anafunga kama Diara. Kwa hiyo mkata mwenzake nani? Alomkata mwenzake nani?
Boga chali chabo.
Alomkata mwenzake nani? Sisi tumemwacha Mayele
Asa wewe, sio na Mayele nani?
kama yake
Sio na Mayele nani?
Sisi tumemwacha Mayele na magoli yameongezeka.
Mlishusha vyuma lakini.
Wewe mjui wale nimewashusha nyinyi mamwaji.
Swali wewe hapa.
Mtakuja kuwaona. Mtakuja kuwaona kwenye ligi kuu. Hao wachezaji mnaowaona nyie tumewatambulisha sisi.
Kaka,
Mtakuja kuwaona show zao.
kuna wachezaji hujapoteza mpira hata mara moja.
Huyo mzizo tu anatosha.
Kuna wachezaji letu jipya hujapoteza leo mpira hata mmoja.